Vizuizi vyaondolewa. Safari yetu inaweza kuwa rahisi kwa kulifuata neno lake Mungu wetu. Nuru imeshatumulikia njiani, vizuizi vyaondolewa. Nuru ya Mungu inaangaza njiani, neno lake Mungu tulisome kila siku, vizuizi vinavyotuzuia njiani vitaondolewa na neno lake. Nuru ya Mungu inaangaza njiani, neno lake Mungu tulisome kila siku, vizuizi vinavyotuzuia njiani vitaondolewa na neno lake. Nuru ya Mungu inaangaza njiani, neno lake Mungu tulisome kila siku, vizuizi vinavyotuzuia njiani vitaondolewa na neno lake.
Asante sana, unaendelea kutufuatilia. Kanisa la Waadventista wa Sabato Katente, mtaa wa Ushirombo, NGBF, kituo namba 1, watu zaidi ya 50 wanahudhuria kila siku na watu 10 wamebatizwa tayari. Kanisa la Waadventista wa Sabato Minepa Morogoro wanaendelea kupata tumaini lenye baraka wakiwa ndani ya ukumbi kwa Edwardi. Zaidi ya watu 40 hubarikiwa kila siku tangu kuanza kwa mahubiri. Taarifa hii imetolewa na mkurugenzi wa shule ya Sabato Amos Zefania Lugenge. Huyu anaitwa Elisha Kusekwa, anasema wanazidi kubarikiwa katika kituo chao na tumaini lenye baraka.
Masikio yote sasa yamesikia habari, vijijini na mijini kote imetangazwa. Kila anayesikia jisikie kualikwa. Hii ni Njombe Net Event, tumaini la baraka. Ni dalili za kurudi kwake Mwokozi, hakika Injili yahubiriwa ulimwenguni kote, kila kona ya dunia habari ziwafikie. Hii ni Njombe Net Event, tumaini la baraka. Waliochoshwa waje wasikie tumaini, waliohuzunishwa wasikie faraja, waliokata tamaa Yesu awasubiri. Hii ni Njombe Net Event, tumaini la baraka. Waliochoshwa waje wasikie tumaini, waliohuzunishwa wasikie faraja, waliokata tamaa Yesu awasubiri. Hii ni Njombe Net Event, tumaini la baraka.
Mungu ni upanga ukatao kuwili, walioasi wokovu, Yesu arudi sasa. Yatosha tulivyotenda mapenzi ya mataifa, jiandae kupokea tumaini la baraka. Dunia inatikiswa tena inasukwasukwa, karibu itaanguka isiinuke tena. Kwake Yesu kimbilio, tumaini na salama, jiandae kupokea tumaini lenye baraka. Waliochoshwa waje wasikie tumaini, waliohuzunishwa wasikie faraja, waliokata tamaa, Yesu arudi sasa, jiandae kupokea tumaini lenye baraka. Waliochoshwa waje wasikie tumaini, waliohuzunishwa wasikie faraja, waliokata tamaa, Yesu arudi sasa, jiandae kupokea tumaini lenye baraka.
Haya, kutoka pale Ushirombo Geita, katika kanisa namba 9, kituo kilichopo eneo la Miembe Mitatu, watu 12 wamebatizwa na wanaendelea pia kubarikiwa na matangazo haya katika kituo hicho. Nasema tumaini lenye baraka. Naitwa Luka Isaya, yuko pale Manyemba SDA, mtaa wa Malimbika. Anasema anabarikiwa na matangazo haya na zaidi ya watu watatu wamejitoa kwa ajili ya ubatizo. Kituo cha Mwagilanja Nyashimo, anasema zaidi ya watu 80 kila siku wanabarikiwa na matangazo haya. Anaitwa Orivanus ndiye aliyetuma ujumbe huu.
Tunapeperusha juu bendera ya ushindi. Haleluya, sisi ni askari wa Bwana, hatuogopi, tuwashindi na Bwana. Tunapeperusha juu bendera ya ushindi. Haleluya, sisi ni askari wa Bwana, hatuogopi, tuwashindi na Bwana.
Twendeni askari wa Bwana,
Hivi tunavyopigana si vita vya mwili na nyama, bali vita hivi tupiganavyo ni vita ya kiroho. Vita hivi tunavyopigana si vita vya mwili na nyama, bali vita hivi tupiganavyo ni vita ya kiroho.
Tunapeperusha juu bendera ya ushindi. Haleluya, sisi ni askari wa Bwana, hatuogopi, tu washindi na Bwana. Tunapeperusha juu bendera ya ushindi. Haleluya, sisi ni askari wa Bwana, hatuogopi, tu washindi na Bwana. Tunapeperusha juu bendera ya ushindi. Haleluya, sisi ni askari wa Bwana, hatuogopi, tu washindi na Bwana. Tunapeperusha juu bendera ya ushindi. Haleluya, sisi ni askari wa Bwana, hatuogopi, tu washindi na Bwana.
Asante sana kwaya Igembe kwa kutubariki na wimbo mzuri, na nikualike wewe ambaye unaendelea kutusikiliza hivi sasa, endelea kubaki nasi na endelea pia kutuma ujumbe wako mfupi wa maandishi ili na sisi tuweze kujumuika nawe katika kipindi hiki cha uimbaji.
Naam, tunaingia katika wasaa wa pili wa kipindi cha uimbaji, na kwaya zitakazotubariki kwa wasaa huu tena ni kwaya ya Madaba kutokea kule Ruvuma. Kisha tutabarikiwa na kwaya Pastor Jonas Mgonja Singers, kisha tutakuwa na kwaya ya Igembe na tutatamatisha kipindi cha uimbaji na kwaya ya Mji Mwema kutokea hapa Njombe.
Mara baada ya kipindi cha uimbaji sehemu ya pili, tutaingia katika somo zuri la afya, na leo Daktari Daniel Magomeli atakuwa na somo zuri linalosema hatari zinazokabili afya yako ya akili.
Mtazamaji na msikilizaji, endelea kubarikiwa ikiwa ni wasaa mzuri wa kipindi cha uimbaji.
Amina.
Kila mshiriki, tupeleke Injili kwa wote, tumwagiwe mafuta. Ahadi ya Roho Mtakatifu ya thamani kwa kila mshiriki, tupeleke Injili kwa wote, tumwagiwe mafuta. Yesu anawatia moyo kuwa lazima aondoke, ili Roho Mtakatifu awe kiongozi wao. Tunaye Roho Mtakatifu atuongozaye katika yote, tumfuate tutafikishwa mbinguni kwa Baba. Yesu anawatia moyo kuwa lazima aondoke, ili Roho Mtakatifu awe kiongozi wao. Tunaye Roho Mtakatifu atuongozaye katika yote, tumfuate tutafikishwa mbinguni kwa Baba.
Katika kituo cha Butimba SDA katika South Nyanza Conference, watu wanaendelea kubarikiwa na matangazo haya na zaidi ya watu 10 wamekwisha kubatizwa katika mikutano hii ya Njombe Net Event.
Zaidi ya watu 90 wanatupata mbashara kila siku kutoka kanisa la Chipapa, mtaa wa Ulumi. Taarifa hii imetumwa na Yoeli Dianos, mzee wa kanisa.
Katika kituo cha Tambukareli SDA kutoka pale Butimba, watu zaidi ya 5 wamejitoa kwa ajili ya ubatizo.
Kutoka Chato Geita, kanisa la Waadventista wa Sabato Mbuye wanazidi kubarikiwa na wameweka vituo maeneo ya Kariakoo Center na maeneo ya chuo cha afya Chato College. Watu zaidi ya 130 wanahudhuria kila siku na watu 8 tayari wamejitoa kwa ubatizo.
Utafanyaje? Utafanyaje baba, watoto wako wakiingia jehanamu ile ya moto?
Utafanyaje? Utafanyaje mama, watoto wako wakiingia jehanamu ile ya moto?
Mimi nimeagizwa niwakumbushe tu wazazi leo, japo waweza usielewe sasa, lakini heri wasikiao leo. Na mtafakari Ayubu alitoa dhabihu alfajiri, akisema huenda wanangu waliposhiba walikufuru. Watakaopuuza leo hao wataelewa siku ile sinema itakapoonyesha maisha ya watoto wenu hapa. Utalia na nani? Utalia na nani baba? Watoto wako uliozaa wakukoseshe raha ya mbingu.
Utalia na nani? Utalia na nani mama, watoto wako uliozaa kwa utungu wa kunyimera haya mbingu?
Malezi bora kwa watoto ni zaidi ya chakula na mavazi.
Wanahitaji elimu, hasa elimu ile ya haki mbingu.
Kilio changu cha uchungu ni kwa watoto, kanisa la kesho.
Watakaoipiga vita kuu, je, wamejengwa kwenye msingi gani?
Kilio changu cha uchungu ni kwa watoto, kanisa la kesho.
Watakaoipiga vita kuu, je, wamejengwa kwenye msingi gani?
Ni heri waliotasa na matumbo yasiyojua utungu.
Yesu wangu kwa kupenda watoto alisema ufalme ni wao. Tabu yako ni bure, tabu yako ni bure baba, watoto wako wasipoonja raha ya ufalme wa Mungu.
Utungu wako ni ole, utungu wako ni ole mama, watoto wako wasipoonja raha ya ufalme wa Mungu.
Maisha yenyewe hapa chini mafupi tena yamejaa uchungu. Watakaonja raha ya mbingu wataona fahari ya kuumbwa. Tajiri kwa maskini wote wameonja machozi. Watakaonja raha ya mbingu wataona fahari ya kuumbwa. Wakubwa kwa wadogo wote wameonja machozi. Watakaonja raha ya mbingu wataona fahari ya kuumbwa. Wafundishe watoto wenu, wafundishe watoto wenu baba, watambue kwamba raha ya mbingu ndiyo fahari yetu ya kuumbwa. Wafundishe watoto wenu, wafundishe watoto wenu mama, watambue kwamba raha ya mbingu ndiyo fahari yetu ya kuumbwa.
Haya, kanisa la Waadventista wa Sabato Sango pale Same Kilimanjaro, zaidi ya watu 40 wanafuatilia matangazo haya katika siku hii ya leo, na anasema Mungu awabariki sana. Katika kanisa la Waadventista wa Sabato Kayenze iliyopo pale Msalala, anasema zaidi ya watu 20 wanabarikiwa na tumaini lenye baraka kutokea hapa Njombe. Esther Joseph anazidi kubarikiwa na kipindi cha uimbaji, lakini anasema tumaini lenye baraka. Naitwa Debora kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Kijeleshi katika mkoa wa Simiyu. Anasema ya kwamba anaendelea kubarikiwa na matangazo haya kutoka hapa Njombe.
Tutaimba wimbo mpya, wimbo wa ushindi, tutakaposhinda dhambi, dhambi za dunia hii, kwenye mji wa ajabu unaometameta, uliopambwa vizuri kwa dhahabu na lulu, kwenye mji wa ajabu unaometameta, uliopambwa vizuri kwa dhahabu na lulu.
Tukifika
Tutatembea kwa furaha tutakapofika mbinguni juu.
haleluya,
Tabu tulizopata tutasahau tutakapokaa naye Mwokozi.
tukifika
Tutatembea kwa furaha tutakapofika mbinguni juu.
haleluya,
Tabu tulizopata tutasahau tutakapokaa naye Mwokozi.
Natamani kumwona Yesu Mkombozi aliyenifia mimi juu ya msalaba. Nilipokuwa gizani sikuweza tambua, sasa ninamjua Yesu aliyenikomboa. Nilipokuwa gizani sikuweza tambua, sasa ninamjua Yesu aliyenikomboa. Tutatembea kwa furaha tutakapofika mbinguni juu.
Haleluya.
Tabu tulizopata tutasahau tutakapokaa naye Mwokozi.
Tukifika.
Tutatembea kwa furaha tutakapofika mbinguni juu.
Haleluya.
Tabu tulizopata tutasahau tutakapokaa naye Mwokozi.
Tukifika.
Tutatembea kwa furaha tutakapofika mbinguni juu.
Haleluya.
Tabu tulizopata tutasahau tutakapokaa naye Mwokozi.
Asante sana, na unaendelea kusikiliza na kubarikiwa na kipindi cha uimbaji sehemu ya pili, na tumaini langu ya kwamba unaendelea kubarikiwa. Asante sana wewe ambaye unatufuatilia hivi sasa kupitia YouTube channel ya Hope Channel Tanzania. Endelea kuwa pamoja nasi, endelea kumwalika rafiki yako ajumuike pamoja nasi katika matangazo haya ya moja kwa moja kutoka hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Njombe, mkoani Njombe. Katika kituo cha Tarime mjini, mtaa wa Bugosi, zaidi ya watu 70 wanahudhuria kila siku na wanaanza na effort, kisha wanajiunga nasi katika matangazo haya ya moja kwa moja.
Tukiwa hai, tukiwa na uzima, au tukiwa nayo amani mioyoni mwetu, tunasahau tunamwakilisha Mungu, tunajitoa maisha nusu nusu kwake, tunasahau kuna wakati tutanyamaza, hatutaweza hata kufumbua macho. Mungu atuonya kupitia Roho wake mwema, azungumzapo nasi twapokea vipi maonyo yake? Viburi vyetu tutatolea hesabu yake. E Bwana turehemu, maana wajua mioyo yetu. Mungu atuonya kupitia Roho wake mwema, azungumzapo nasi twapokea vipi maonyo yake? Viburi vyetu tutatolea hesabu yake. E Bwana turehemu, maana wajua mioyo yetu.
Mioyo ya wana wako wanavyotamani waitwe kwa jina lako tu. Wamesahau twapaswa kuona uso wako ili kupokea neema wazihitajizo. Wamesahau neema ya jana kutoweka, hawataweza hata kukuomba tena.
Ehi, wamesahau neema ya jana kutoweka,
Hawataweza hata kukuomba tena. Mungu atuonya kupitia Roho wake mwema, azungumzapo nasi twapokea vipi maonyo yake? Viburi vyetu tutatolea hesabu yake. E Bwana turehemu, maana wajua mioyo yetu. Mungu atuonya kupitia Roho wake mwema, azungumzapo nasi twapokea vipi maonyo yake? Viburi vyetu tutatolea hesabu yake. E Bwana turehemu, maana wajua mioyo yetu. Mungu atuonya kupitia Roho wake mwema, azungumzapo nasi twapokea vipi maonyo yake? Viburi vyetu tutatolea hesabu yake. E Bwana turehemu, maana wajua mioyo yetu.